Lakini nimeambiwa bei ya mbolea ni kubwa. Niwapongeze vyama vya ushirika, nikupongeze mtendaji, mmejitahidi sana kuishusha, lakini bado iko juu, bado wakulima wanaona iko juu. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi nimewaambia wapitie upya ule mfumo wa uagizaji, tuone kama kuna mahali tunaweza kushusha gharama za uendeshaji ili bei ya mbolea iwe chini, tuishushe ili wakulima wapate kwa bei wanaoweza kumudu. Lakini katika sambamba na hili, moja ya kitu kinachoongeza bei ni dhamana za serikali, dhamana za benki. Vyama vya ushirika wanapoenda kukopa, mnapoenda kununua mbolea, mnaambiwa dhamana. Tumekubaliana kwenye mkutano wa wazalishaji wa mbolea katika Afrika, imeonekana nchi mbili ndio zimenufaika na huu mpango, na ni nchi ya Nigeria na Tanzania peke yake. Kwa tumesema Benki ya Maendeleo ya Afrika itoe dhamana ya fedha taslimu euro milioni 2 kudhamini ununuzi na usambazaji wa mbolea kusudi hili deni lisiende kwa mkulima. Sasa kama hili limefanikiwa, swala ni kulisimamia ili kusudi mbolea tuone sasa imeshuka bei, na hapo ndo tutaona manufaa ya yale makubaliano ambayo tumeyafikia. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuiomba bodi na Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wadau wengine tufuatilie hili. Tanzania imepewa NGO kusimamia hili, wanaweza wakasimamia kwa manufaa yao. Ile dhamana ni kwa wakulima, wasipewe benki guarantee, wasitozwe ile riba, imeshachukuliwa tayari. Sasa masuala ya kuongeza tena bei mara riba nini hakuna. Kwa hiyo hili lazima lifanyiwe kazi na vyombo vyetu. Ndugu washiriki, pamoja na malengo hayo ya haraka ya muda mfupi, lakini tumejiwekea malengo ya muda mrefu yanayotuhusu wote. Malengo ya muda mrefu ambayo tumeyaweka, la kwanza ni kupata wanunuzi wapya wa tumbaku nchini. Lazima tupate wanunuzi wapya ili kusudi katika miaka ijayo tuwe na wanunuzi wengi zaidi. Mnasemaje wakubwa? Mnakubaliana? Hili lazima tuendelee. Na kufikia mwezi Juni mwaka 2020 tumejiwekea malengo wanunuzi wengine wawili wawe wamepatikana.